Kama Starehe. Nataka kusema hivi, hii mambo ya Oscar Sudi. Unajua mimi kuna mahali nakaanga nafikirianga na Oscar Sudi kitu moja. Oscar Sudi ako na sauti akiwa nje. Oscar Sudi ako na sauti akiwa nje. Lakini ikifika kwa parliament, Oscar Sudi ananyamazanga, unafikiria ni mtungi imewekwa maji. Haijaiongea. Lakini akitoka nje kwa ground, Oscar Sudi ndio kuongea. Hata anashinda president. Amesema vizuri, amepatia Rigathi Gachagua one week, atakuwa amemshika. Nikuulize, kama president mwenyewe hajatoa order. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa. Nipende kuita mheshimiwa. Unaona hii kitu ya Oscar Sudi anafanya, anakuharibia kura. Oscar Sudi anaharibia huyu jamaa kura, sikudanganyi. Oscar Sudi ameenda sana. Juu nimegundua kusoma hata kidogo ujua 1 plus 1, ujue tu ani 0 times 1 ni mzuri. Unajua Oscar Sudi anajua tu 1 plus 1 inakuanga 2. Oscar Sudi anajua 1 times 1, I see 1 inakuanga tu 2. Ndio kwa sababu unaona Oscar Sudi yeye akitoka nje maneno yake ni kuongele, kusema tu lazima nishike huyu mtu. Sijui Gen Z, sijui watu gani. Yaani Oscar Sudi, mimi na shida na Oscar Sudi. Kwani wewe ndio umekuwa deputy? Ama wewe ndio umekuwa spokesman wa Ruto? Ama wewe ndio umekuwa PA wa Ruto? Juu sasa mahali anaenda ati mheshimiwa. Na mimi na shida na Oscar Sudi. Bwana, wewe unaongea sasa hivi wakikuweka hapa na Rigathi Gachagua. Rigathi ako pale, wewe uko hapa. Akuuliza uko na degree ya nini? Ulipata degree. Ulifika level gani? Ama semester ulilipia pesa ngapi? Oscar Sudi hajui. Oscar Sudi anajua nilimaliza nilikuwa class 4 term 1 na nikamalizia hapo. Nikaenda nikaforge degree River Road. Ndio unaona akirudi yeye kazi yake ni pale kuongea tu ati nimepatia Rigathi Gachagua one week. Hiyo tu ya akili ya Sudi. Sudi hakuna mahali anaenda akose kuongelea kama si Gen Z, aongelee mheshimiwa fulani. Mimi nakwambia Oscar Sudi, tumia akili, tumia tu akili ya kuzaliwa. Sasa wachana ya masomo ilikushinda. Juzi ulisema wewe ulikuwa makanga, ukitoka kwa makanga ukakuja ukakuwa MP. Saa hii wewe ndio kupiga mdomo, wewe ndio kuongea sana, mara si majenzi, mara si Rigathi Gachagua. Yaani Rigathi Gachagua ndiye anakulipanga mshahara ama Rigathi Gachagua yeye vile mlimtoa wewe, kitu yenye ulinifurahisha tu nayo siku ya kuimpeach Rigathi Gachagua, ulisikia wenzako wakisema yes, ndio ukajua Yesu ni kuimpeach mtu. Hata wangesema no, bado wewe ungesema no. Hujui tofauti ya Yesu na no, yote ni same kwako. Mimi naambia Oscar Sudi, kitu yenye itakusaidia tu kwa hii nini, wewe usi ati uzuri sisi utuharibie sisi, mkubwa wako ndio unaharibia kura. Wewe unaharibia mkubwa wako kura. Kule Mount Kenya inafaa chukua huko kura, na huko ndio unachokora kusema vizuri, ati unaenda kushika wa huko. Enda ujaribu. Kama wewe ni mwanaume, enda ujaribu. Hata Rigathi, enda ujaribu kushika huyo Rigathi Gachagua. So umesema umempatia one week, enda ujaribu kumshika. Sudi, kama wewe ni mwanaume, enda ujaribu. Juu hizi hatutaki. Walisema tumechora mkubwa wenu tukaweka kwa nini, kwa jeneza. The same same Rigathi Gachagua pia yeye ameshawekwa kwa sanduku. Sasa hakuna hapo, kuna kumaanisha hii kitu mnacheza nyinyi wenyewe tit for tat. Halafu wewe mwenyewe unakuja kusema unapatia Rigathi Gachagua ati one week. Kwani hiyo one week ndio unangojea kushika naye Rigathi? Hata one week ni kidogo. Hata ungesema unampatia siku moja. Kindiki sasa amejaribu. Akasema nitakushika, nitakushika. Sasa hizi ndio yeye amepoteza paka sauti, amenyamaza. Kutoka Faruku amwekelee kofi, anaongeanga sikizi.
Sasa hiyo mdomo yako vile naona unaongea hivi, Faruku ako tu na wewe. Na utapigwa mpaka hata hiyo meno itakosa kuongea. Juu vitu mimi nashindwa na serikali hii. Ruto yeye ana campaign anataka ku, lakini ukipata watu wake wakienda mahali bado kuongea maneno ya maendeleo, vile vitu zimepanda. Kama juzi nimeona EPRA sijui imeongeza mafuta. Ati kutoka sijui pesa ngapi wameweka ati 0 point, ati wameongezea. Alafu baadhi vitu kama hizo Sudi waongelee, kazi yao ni kuongea vile watashika Rigathi Gachagua, vile watashika majenzi, sijui vile watashika watu wa gani. Mimi naambia Sudi bana. Wewe uzuri hata ukiongea hivyo uzuri hukusoma. Uzuri uliachia class 4 term 1. Ndio kuzuri hata ukiongea hujui history ni nini. Hata hujui history ya Kenya ni nini. Ungekuwa unajua history ya Kenya ama unajua politics vizuri, my friend, hata hapo ungekuwa unajua chenye unafanya. Lakini kwa vile hujui, wewe ni kama tu tuseme kondoo. Ya kwanza imeenda, haioni mahali inaanguka, ya pili imeifuata, wakaanguka wote kwa shimo. Hii ndio ujinga yenye iko. Ukiangalia ule mjinga mwenye alikuwa anaitwa nini? Ule Muoria. Pia the same same. Anaongea ujinga ati majenzi. Si ndio huyo peka ametolewa kwa chama ya nini? Ya Wiper. Ndio hiyo ujinga. Halafu nakuja tena huyu naye Sudi, mtu wa class 4. Mwenye ajui hata nini? Mwenye ajui chochote, ukimwambia one times one yeye anajua tu ni two. Yaani Sudi mimi nashindwanga na Sudi, my friend. Na hata mwenye alimpatia mpaka kazi ya kutoa takataka hapa. Hawa ni watu wenye wanategemea, wacha niambie hivi wa Kenya. Mtu kama Sudi, Kimani Ichung'wah na hii kabila, na watu wengine ni watu wenye wanajua sahi ground wataki. So 2027 wakianguka wanaweza patiwa minister, MC, CS. Lakini mtu kama huyu Sudi, wewe unaweza mpatia CS ya nini? Hata kama anaongeanga matope hivi. Kuna juzi alisema mwenyewe ati vile Ruto alikuwa anasoma wakina Murkomen, alikuwa anafikiria yeye ndiye amesoma Kipchumba. Atapatiwa tu masaa 3 hakuwa CS wa interior, akabiliane na majenzi within 1 hour, 3 hours atakuwa amemaliza. Bwana, mimi nakwambia Sudi, wacha ujinga, tumia akili ya kuzaliwa, my friend. Ya masomo ilisha kushinda, tumia ya kuzaliwa. Kuna watu wako huku nje wanatumia ya kuzaliwa, lakini wakiongea, lakini angalia kama nani anatumia kinini, anatumia ya kuzaliwa, lakini wana vile anaongea mpaka anajaribu kuongea mpaka Kiingereza, lakini Sudi hajui chochote. Lakini mimi naambia Sudi, sio ujinga, ende uongelee huko Mount Kenya. Kama wewe ni mwanaume, siende uongelee huko Mount Kenya, utaenda kushika nani? Uzuri unaongea na unaongea ukiwa hapa Nairobi. Ukiongea unaongea ukiwa uko sijui wapi. Hivyo ndio unaongea. Wewe endelea kuongea. Rusha mdomo. Rusha mdomo. Uzuri wa Ruto. Ruto anajuanga. Ruto anajuanga mtu wa mdomo. Hata huyu Rigathi mwenye unaona, sasa alikuwa anamjua na mdomo. Yaani kuna hapo anamjua. Sasa Sudi nani? Huyu nani? Ruto anaangalia tu huyu mtu si wa mdomo. Asipopita kura, yeye aende nyumba. Na hii kazi ya takataka yenye umepatiwa hapa Nairobi ndio yenye utakuja kuifanya. Hii ya kubeba takataka, hii ya cabbage, hiyo ndio itakuwa ni kazi yako. Kwa kila mwezi nasikia inakuingizianga sijui karibu sijui 300 milioni au sijui pesa ngapi kwa mwezi. Hiyo ndio kazi utakulia hapo. Lakini mimi nakwambia hivi, wewe sasa wewe ndio utakujiwa. Wewe nao utakujiwa vizuri. Wacha sasa ile umesema ati majenzi na wakakuja wakakudunga sindano ya vaccines yenye walisema watadunga watu ya nini, ya ng'ombe. Sasa hiyo ndiye amedungwa. Na aongelee hiyo. Aongelee pia amedungwa hiyo sindano, sasa hiyo ndiye amefura pale. Hata ila wenye wamewekwa kwa masanduku kwa majeneza. Yeye anakaa kama kemonda huko. Yeye aongee hiyo, yeye anaongea maneno ya kushika Rigathi Gachagua. Hata ukishika Rigathi Gachagua, kwani utakuwa umesaidia? Ukimshika utakuwa umetuletea sisi chakula? Na wewe unamshika uko na authority gani kitu ya kwanza? Ndio kwa sababu nakwambia bwana, hani ukipata kutaka kujua mtu mjinga kwa hii serikali ya Ruto, watu wajinga ni watu karibu sijui ni watatu au wawili. Ni watu kama watatu. Osoro. Kuja Osoro wa Kisii. Kuja huyu nani? Huyu hii fala yenyewe yenye naita Sudi hii. Kuja Kimani Ichung'wah. Hao ndio watu aina wajielewi kwa hii serikali. Wao mahali Ruto ako. Hata Ruto kama hivi vile Ruto alikuwa anataka kwenda Ghana, nasikia.
Hata Sudi pia alikuwa anataka kuenda. Sudi hata alikuwa anatamani kuenda. Mpaka hata nani Kimani Ichung'wah. Yaani wakisikia mahali Ruto anataka kuenda wanataka waende. Waongee matope, wanafikiria wanafurahia, wanafurahisha Ruto. Na wajua wanamharibia. Alafu Gen Z anakuja na kuweka pale kwa nini anasema ati Gen Z ni mbaya.